DJ. Haya sasa. Aha. Haya. Haya. Bwana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Haya, twende kwa pamoja na nyimbo za nyumbani. Haya. Kwa pamoja. Aha. Aha. Ah. Haya, makofi jamani, hapa makofi. Aha. Burudani. Hey. Haya, hebu DJ, ngoja kidogo, ngoja DJ, ngoja kidogo DJ. Haya, twende. Aha. Hey. Hey. Ah. Hatari. Hey. Haya. Haya, DJ wangu, DJ, stop. Stop, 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 stop. Haya, zawadi tumpatie nani? Huyu hapa. Wangapi wanasema huyu ndio mshindi hapa? Mikono juu. Mikono juu wanaosema huyu ndio mshindi. Wanaosema dada pale kashinda, mikono juu. Eh? Wanaosema hapa. Sasa kama mimi nataka mshindi mmoja inakuwaje hapa? Eh? Bwana, huyu naye kashinda. Bwana.
Mikono sijaona bado, mikono sijaona.
Mimi nataka mshindi mmoja. Lakini kwa mujibu wa nilivyotizama, bwana Faza, hebu tuage. Manake wewe unaonekana ndio uko hot sana. Hebu DJ twende. Twende na baba hapo. Twende tuage tukupatie zawadi ya t-shirt. Hana dai makofi. Haya. Haya. Haya, twende. Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana, tunaposoma vizuri t-shirt hii basi imeandikwa zama zimebadilika, lakini kwa nyuma kabisa sio kila homa ni malaria. Hii ni kwa wale watu wangu ambao wanapenda kumeza dawa pasipo kupima. Yaani mtu akijisikia kichwa kinamuuma, unajisikia una mafua, unajisikia mwili umepanda joto, unajisikia tumbo linauma, unakwenda duka la madawa na unanunua dozi dawa ya malaria unameza. Tunakwambia kufanya hivyo ni hatari sana kwa afya yako, kwa kuwa kuna magonjwa mengi ambayo dalili zake zinafanana kabisa na ugonjwa wa malaria. Nenda kapime kwanza uweze kutibu ugonjwa sahihi kulingana na tatizo ambalo litakuwa linakusumbua. Bwana, vaa t-shirt yako ndugu yangu. Ngoja nikuvoe. Wewe vaa t-shirt yako. Wewe. Akatambala. Wewe umekaa vizuri kabisa, umekaa vizuri. Umekaa vizuri. Haya. Asante sana, makofi kwake. Na makofi ya kutosha kwake, makofi mengi kwake.